Picha linaanza kama hivi hapa sasa hivi, mambo yanazidi kuwa hoti. Tanasha Donna Oketch ameweza kutuonyesha kabisa kwamba uvumilivu umemshinda, naye ameanza kujisogeza. Watu walikuwa wanadisi wanadai ya kwamba Diamond Platnumz sasa hivi na Zari mambo yamekuiva, mambo yanaonekana kabisa kwamba ni mazuri, mambo yamezidi kusimamia kidede, ukucha nini, tusubirie tu baada ya wiki kadhaa mambo yakikaa vizuri sana, tutamwona Zari pande za Madale, ukaribu utaanza kurudi na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. But watu wakasema ya kwamba Diamond Platnumz ni kweli alikiri kwamba wamemalizana tofauti zao kati yake yeye pamoja na Zari Hassan ambaye ni mama wa watoto wake wawili Tiffah na Nilani, lakini si kwamba alizungumza zaidi kwamba kuna kitu kinaendelea, no, yeye alizungumza tu kwamba tofauti zimeisha na tofauti zenyewe ni ile tu kwamba watakuwa wanawasiliana na watoto na vitu vingine vingi watakuwa wanafanya kuhusiana na watoto, lakini hakuzungumzia kuhusiana na mahusiano wala nini ambacho kitaendelea baada ya hapo, lakini ukaribu wa watoto tayari walikuwa wameshausogeza zaidi. Of course tumeona mengi ambayo Zari anayafanya kwa watoto ili kufikisha ujumbe kwa baba yao ambaye ni Diamond Platnumz, zile video call wanavyojirekodi clip, quarantine challenge na baadhi ya salamu nyingi sana upande wa Madale na vitu vingi sana Zari ambavyo amekuwa akivifanya, watu wakisema da, wanajisogeza kinoma noma. Sasa imekuwa ni zamu ya Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch ambaye mwanzo alivyokuwa akishauriwa na Zari Hassan alifunguka na kusema ya kwamba yeye na Diamond Platnumz hakuna kitu au mtu ambaye atakuja kutenganisha mahusiano yao, lakini maneno yakawa ndio hivyo tena, yakatimia sasa kwamba imewezekana mahusiano yao yametenganishwa, hatujajua aliyetenganisha ni nani, lakini ndio hivyo sasa hivi hawako tena. Hivyo basi Zari alivyokuwa anamuadvise na kumwambia tu Diamond si mwanaume wa kuoa na maneno mengine mengi ambayo kipindi kile Zari alikuwa anaandika tu ili bidada Tanasha Donna Oketch aelewe na aweke hilo kichwani kwamba akidate na Diamond Platnumz atadate naye, but sio kwa ajili ya future, sio kwa ajili ya kuwa mwanaume wake wa kumuoa kabisa, ni kitu ambacho Diamond Platnumz hawezi kukifanya. Hivyo basi haya maneno design fulani hivi kipindi kile Tanasha Donna Oketch akamjibu na kujali kabisa ya kwamba vijembe yeye havimuhusu kwa sababu anajua yeye na Diamond Platnumz ni forever. Sasa imekuja baada ya ukaribu mkubwa kuonekana kutoka kwa Zari na Diamond Platnumz na watoto, Tanasha Donna Oketch naye ametumia kigezo kimoja ambacho Zari pia naye alionekana akitumia, ni kwamba alimrekodi moja kati ya binti ambaye yuko naye around pale nyumbani kwake, kwa sababu sauti inasikika akiwa anazungumza, na alivyoreposti Diamond Platnumz ameriposti kwa kuonyesha kabisa ya kwamba hiyo clip ni Tanasha Donna Oketch, maana amemtagi pale kwamba ni Tanasha Donna Oketch ndiye ameweza kumtumia hiyo clip, na tunasikia sauti kabisa Tanasha Donna Oketch akizungumza na kudai kabisa kwamba huyo mtoto awe careful, maana alikuwa ana slide ile kurudi nyuma alafu iko juu ya meza, so clip inaonyesha na tunaona tumeelewa kabisa kwamba ni sauti yake, na yeye pia alionekana kidogo. So hii imeonekana kabisa ya kwamba mambo sasa hivi bana yanazidi kuwa hoti. Imekuwaje? Kwani hawawezi kuishi bila Diamond Platnumz? Na maswali mengine mengi ambayo watu wengi sana wanajiuliza kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni story ambayo ina trend, ina masaa 2 tu kuanzia ianze kutrend. Tanasha Donna Oketch naye akariposti kwa dakika 40 hivi zilizopita. Tanasha Donna Oketch ameweza kuriposti hiyo clip ambayo Diamond Platnumz ameweza kuposti kwenye Insta story yake, na yeye akariposti kwa hivyo ambavyo Diamond Platnumz ameiposti, alafu akamtagi at Tanasha Donna Oketch, alafu akaeka no caption, alafu akaeka kimoji cha kufunga mdomo. Ndivyo Tanasha Donna Oketch alivyoweza kuweka kwenye akaunti yake hapo ya IG, akaandika kwenye akaunti yake ya Tanasha Nation kwamba no caption, alafu akaweka vimoji vya kufunga baada ya kuriposti Insta story ya Diamond Platnumz baada tu ya Diamond Platnumz kupakia ikiwa ina masaa 3 sasa hivi. Of course kuna mengi ambayo sasa tunatakiwa tujiulize. Mwanzo Diamond Platnumz tunafahamu alikuwa ameweza kublokiwa na Tanasha Donna Oketch, alimpiga bloku na familia nzima na ukaribu wote yani wa Madale. Hivyo basi hii inatuletea picha kwamba sasa hivi basi kuna mambo ambayo yanaendelea. Diamond Platnumz sasa hivi anaona vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch anavifanya, na Tanasha Donna Oketch naye pia vile vile anamfuatilia Diamond Platnumz, and that's why ameweza kuscreenshot ile Insta story ya Diamond Platnumz, ameweza kurepost kwenye akaunti yake ya IG ya Tanasha Nation, na ameweza kufanya pia vitu vingi zaidi. Naye Diamond Platnumz ameweza kupost ile clip aliyotumiwa, akaandika "Thank you for the clip at Tanasha Donna", ndivyo ameweza kuandika baada ya kuposti katika Insta story yake. Kiukweli mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa mengi na muda unazidi kuwa mchache. Tumeona sasa hivi vimbwembwe ambavyo vimeanza ni Zari Hassan, ni Tanasha Donna Oketch. Of course hao wote ni wanawake ambao wameweza kuzaa na Diamond Platnumz na wote Wana damu ya Diamond Platnumz, lakini sasa mvutano umeanza kuwa mkubwa kwa sababu wanajisogeza sana na watu wanaamini hivyo, maana Diamond Platnumz kama Diamond hajampigia simu amwambie ajirekodi, no, lakini tumeona Zari huwa anafanya na watoto na clip tunaziona Diamond akiriposti, wao wenyewe wakiposti katika Insta story yao, lakini pia tumeshuhudia pia kutoka kwa mdada 254 Tanasha Donna Oketch, na yeye pia vile vile ameweza kutupostia hiyo clip, yani kuriposti vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuposti katika Insta story, na yeye pia vile vile akituonyesha kabisa ya kwamba hataki kuzungumza chochote, lakini mmeona na mmeelewa kabisa kitu ambacho kimefanyika. So wana communicate, waache kutuzingua design fulani hivi, kwa sababu Diamond mwenyewe amezungumza na kuweka uhalisia kwamba anashukuru maana clip imetoka kwa Tanasha Donna Oketch. Vipi ukaribu huu ambao watu uelewi? Vuta ni kuvute sasa hivi. Tunaweza tukasema mdada Zari Hassan na Tanasha Donna Oketch wanajisogeza. Je, ni mambo ya mekaba, yani kila kona kwamba wanataka kutoka wanashindwa, ama nini ambacho kinaendelea? Kuna watu wengi sana walikuwa wanazungumza kwenye IG na Twitter na mitandao mingine ya kijamii kwamba Diamond Platnumz alikuwa ana vitu fulani hivi vya kipekee pekee, and that's why wanawake wake ambao wameweza kuzaa nao wana miss na wanamiss vitu vingi sana kutoka kwake. Of course ana kila haki ya kuendelea kuwasiliana nao, but hichi ambacho kinaendelea sasa hivi tunaweza kusema ni vuta ni kuvute, kwa sababu ukaribu ambao umeanzishwa tena na Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz unaonyesha kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho kinahitajika hapo, ama ni kiki pia vile vile anatafuta ili watu waendelee kufuatilia hashtag sawa. Bado maswali ni mengi, watu wanazungumza, wanajiuliza ni vipi. As long as tunajua huwa kura zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ukaribu ambao sasa hivi upo kati ya bidada Zari Hassan ambaye naye pia vile vile anazidi kujisogeza kinamna yake pamoja na Diamond Platnumz. Watu wanadai basi hivi kapo itanoga ama arudi Tanasha na Zari. Watu wanazungumza sana na ni moja kati ya challenge ambayo inaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, kila fans akitamani basi kura ije kwa yule ambaye yeye anamkubali. A lot of kura zimeangukia kwa Zari Hassan pamoja na Diamond Platnumz, yani kapo ambayo watu wengi sana wanaikubali ni ya Zari Hassan pamoja na Diamond Platnumz, ndio watu ambao watu wengi sana na mafans wanaonekana kuvutiwa sana na ule ukaribu ambao alikuwa nao, na ni moja kati ya mwanamke ambaye anaonekana kabisa kupendwa na wengi anapokuwa na Diamond Platnumz. Of course tulishasikiliza baadhi ya wasanii wengi sana wakizungumza kwamba kapo ya Diamond na Zari ni moja kati ya kapo ambazo ni nzuri na zitavutia sana wakiwa karibu, maana ndo walianzaga safari ya maisha na familia pia, maana ndiye mwanamke wa kwanza kumzalia Diamond Platnumz na maneno mengine mengi, visingizio vikiwa ni vingi sana na vigezo ambavyo vinatazamwa na mafans vikiwa ni vingi, kwamba pia ni mwanamke anayejielewa, sio kisichana sichana, yani kwamba bado hajatulia, tayari ana future na ni mwanamke ambaye anaweza kumfikisha Diamond mbali na vitu vingine vingi ambavyo watu wanazungumza. But the issue tunarudi pale pale, ni kwa nini wote wanajisogeza? Kwa sababu Diamond Platnumz yuko busy, yuko huku Bongo, hajampigia simu Tanasha amwambie ajirekodi clip au amrekodi mtoto, no, ni kwa sababu wamefanya na ameweza kumtumia hiyo clip, na yeye pia ameshukuru akariposti. Kwa shilingi ngapi jamani? Ikionyesha kabisa ya kwamba mtoto wa kiume wa kiume tu, yeye mabifu hana wala chuki ambazo hazina maana. Ndivyo ambavyo yeye Diamond Platnumz ameweza kufanya. Lakini pia kwa Tanasha Donna Oketch ameweza kuireposti, alafu akaandika no caption, akaweka vimoji vya kufunga mdomo kwamba tuelewe kwamba sasa hivi wanawasiliana, hamna tena zile block wala kumunfollow mwenzake, kwamba sasa hivi mambo ni free tu, communication is back again. Sasa swali linakuja ni A ni B, yani A Tanasha Donna Oketch, B Zari Hassan. Wewe pia unaweza ukadondoka ukachangia. Kama unaona ni A unafunguka unaeleza, kama unaona ni B pia vile vile unafunguka unaeleza, kwa sababu sasa hivi mchuano ni mzito, tumeshaona wote wanatamani basi wawe na ukaribu zaidi na Diamond Platnumz, star fulani hivi so amazing ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana sasa hivi kidunia, na karantini pia ikiwa ni moja kati ya songo ambalo linatembea kidunia zaidi. Mimi nikwambie tu ya kwamba mambo ni mengi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo ni moja kati ya story ambayo ina trend kinoma noma kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kuwa na ukaribu tena ama kuweza kujisogeza tena kwa Diamond Platnumz, na hicho ni kitu ambacho aliyewahi kukifanya mwanzo kabla wengine hawajafanya alikuwa ni Zari Hassan ambaye ndiye alianza kufanya hivyo kwa kumuonyesha Tiffah kwamba ana dance, anapenda kile kitu ambacho babake anafanya na kumpongeza dadi wake, na pia kuwa na ukaribu na familia nzima ya Madale, kuweza kumuisha tabibi pamoja na Anko Shamte kwamba wawe na Idi nzuri na vitu vingine vingi, wafurahie sikukuu. Lakini pia Tanasha Donna Oketch naye Na ameweza kuriposti akiandika no caption, akaweka kimoji cha kufunga mdomo kwamba basi sie tunyamaze tuweze kutazama tu tuone, je, haya matendo ni yapi ambayo yatakuwa na kasi sana ambayo yataweza kumfanya Diamond Platnumz achague chaguo jema. Je, Diamond Platnumz ataenda Kenya ama Uganda? Pia vile vile watu wamekuwa wakifunguka sana wakitamani kujua ni chaguo lipi ambalo litakuwa ni sahihi kwa Diamond Platnumz. Wewe pia unaweza kufunguka, comment yako ni ya muhimu sana. Mimi ni entertainer wako Nia, na endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, channel notification. Kesho nao pia ni siku touch na sisi cause easy twist we all the best. Bye bye.